Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji. Habari za muda huu, habari za saa hizi. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, maudhui yetu hapa tutazungumzia dua ambayo ukidumu nayo kila inapofika asubuhi na kila inapofika jioni, basi wallahi Mwenyezi Mungu jalla jalalu atakuepusha na shari zote za dunia hii na vilivyomo ndani yake. Anasema man qala hadha dua, yule atakayesoma dua hii, idha asbaha, inapofika asubuhi au anapoamka asubuhi, wa amsa, na pale inapofika jioni, kafahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamuepusha, Mwenyezi Mungu atamtosheleza sharra dunia wa ma fiha, shari ya dunia na vilivyomo ndani yake. Tunafahamu vilivyomo ndani ya dunia ni pamoja na wanadamu wenzetu, ni pamoja na majini na mashaitani, ni pamoja na viumbe mbalimbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamuepusha mja huyu kwa atakayesoma hiyo dua asubuhi na jioni. Wa sharra al-akhirah kadhalika, ataepushwa pia na shari za akhira, wa ma fiha, na yale yaliyomo ndani ya akhira. Wa huwa, nayo dua ni hii hapa ifuatayo. Twende pamoja na mimi mpaka mwisho maudhui hii ili nikupe mrejesho mzuri kabisa wa dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, dua yenyewe inasema hivi: inapofika asubuhi, umeamka, umefanya ibada zako, umeswali salatu subuhi, pengine umemaliza, basi soma dua hii ifuatayo. Utaisoma hii dua saba marati, mara saba. Utaisoma hii dua mara saba. Utasema hivi: Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utasema maneno haya saba marat, mara saba. Kisha utasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Utasema pia thalatha marat, afwan, utasema thalatha marat. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Utasema thalatha marat, utasema dua hii mara tatu. Kisha wal ikhlas thalatha marat, utasoma surat al-ikhlas, maana qul huwallahu, utasoma mara tatu. Wal ma'udhataini thalatha marati, mara tatu tatu. So ma'udhataini bi maana qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, utasoma mara tatu tatu. Lakini pia wal fatiha marra, na alhamdu utaisoma mara moja. Basi ndugu yangu, ukidumu na hali hii kila inapofika asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na shari zote za dunia hii na vilivyomo ndani yake, lakini pia mpaka shari za akhira. Kama ukifa Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha nazo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu, chukua hii ifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akutosheleze, akuepushe na shari za kidunia hii. Ndugu zangu, duniani kuna shari nyingi sana. Tuna maadui wa kibinadamu, tuna maadui wa kijini, maadui wako wengi. Kwa hivyo ukisoma dua hizi nilizozielekeza hapa, ama dua hii kwa mpangilio huu, basi wallahi kila siku wewe utakuwa upo salama Hakuna atakayekugusa na shari yoyote biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu utakuwa upo ndani ya hifdhullah tabaraka wa taala. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.